Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana.
Ngoja nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Bwana ni mwema sana, mtu wa Mungu na mfuatiliaji wa Utume TV. Ni siku nyingine tena ambapo tunakutana na wewe, na mimi niyoko mbele yenu ninaitwa Anania Po, na siku ya leo tunaenda kutafakari neno la pekee, neno la Bwana, ikiwa ni katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10. Na kabla sijaendelea, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa neema na uzima ambao umeenda kutupatia katika maisha yetu. Katubariki katika neno la leo, likatubadilishe maisha yetu kwa jina la Yesu. Amina. Na somo la leo tatoa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10, nami nitasoma. Na Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba unganibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili nisiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Somo letu la siku ya leo nasema maombi ya Yabesi sehemu ya kwanza. Maombi ya Yabesi sehemu ya kwanza. Unapoangalia mstari wa 9, anaanza moja kwa moja kumtambulisha huyu mtu ambaye anaitwa Yabesi, na anaanza kumtambulisha kwamba huyu Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote. Alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote. Kumbuka Yabesi imetajwa tu hapa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10 imetajwa hapo, na haijulikani vizuri kwamba kwa kweli huyu Yabesi chimbuko lake hasa ni lipi, lakini ametajwa hapo. Nikwambie tu mtazamaji wangu ni kwamba ametajwa hapa huyu Yabesi amekuwa ni mtu wa kipekee sana, na katika dunia ya leo watafiti wa Biblia mbalimbali wamekuja kugundua kwamba Yabesi huyu alikuwa ni mtu wa kipekee sana. Angalia huu mstari wa 9, wakati ambapo tunaenda kujifunza hii sehemu ya kwanza katika maombi ya Yabesi, tunatambulishiwa Yabesi kwamba Yabesi kwanza alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote. Katika hii sehemu ya kwanza natamani tuangalie jambo moja tu, ndugu mtazamaji, kwamba kama Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote, na wakati tumesoma tu hapa ni kwamba wakati ambapo alizaliwa na mama yake kutoka katika tumbo la mama yake, wakati huo ulikuwa ni wakati wa huzuni hasa kwa mama, ndiyo maana aliitwa Yabesi. Maana ya Yabesi ni kwamba ni huzuni, kuwa na huzuni, mtu wa huzuni. Ndiyo maana hata mama yake alimwita Yabesi. Maana ya Yabesi ni kwamba ni kuwa na huzuni au mtu wa huzuni. Lakini nashangaza ndugu mtazamaji, katika somo letu hili la leo kwamba japokuwa mama yake Yabesi aliweza kumzaa Yabesi wakati ambapo alikuwa na huzuni, hatujui mimi na wewe, yawezekana ni wakati wa changamoto za kimaisha, changamoto za kiuchumi, changamoto za kifamilia. Yawezekana alikuwa pengine wamehitilafiana pamoja na mume wake. Sijui, hata wewe haujui kwa sababu Biblia haijatuambia. Lakini nashangaza kwamba wakati ambapo alikuwa huyu mtoto Yabesi akakuwa akawa mkubwa zaidi, na ndipo ambapo alipofikia sehemu ya kuwa na heshima kuliko ndugu zao wote wengine. Na jambo la pekee ambalo natamani tuweze kujifunza na wewe, mimi pamoja na wewe katika somo hili la sehemu ya kwanza ni kwamba pamoja na kwamba watu wengi wameweza kuzaliwa katika mazingira tatanishi, pamoja na kwamba mazingira ambayo ulizaliwa ilikuwa ni mazingira ya umaskini, pamoja na kwamba mazingira ambayo ulizaliwa familia yako ilikuwa ni familia ya kichawi, pamoja na kwamba kwa kweli shida pale katika jamii yako ni shida kubwa, inawezekana hata kabila lako ni kabila ambalo linaogopeka. Ngoja nikwambie, pamoja na kwamba jina lako ambalo unaitwa ni jina baya, wengine wanaitwa masumbuko, wengine wanaitwa matatizo, wengine majina ambayo yana maana mbaya, lakini ndugu mtazamaji wangu wa Utume TV, natamani kukuambia wakati huu ni kwamba Jina halitaweza kumaanisha kile ambacho kipo katika maisha yako. Japokuwa Yabesi alikuwa na jina baya ambalo linamaanisha huzuni, lakini katika maisha yake alikuwa na furaha. Japokuwa Yabesi alizaliwa wakati ambapo kulikuwa na huzuni kwa mama yake, lakini ni mtu ambaye baadaye alikuwa na furaha hata kuliko ndugu zake wote. Ngoja nikwambie mtazamaji wangu, wakati fulani katika maisha yako, wakati fulani katika familia yako umekuwa ukidharaulika, katika jamii umekuwa ukidharaulika, katika taifa umekuwa ukidharaulika, lakini upo wakati ambapo Mungu atakuheshimisha. Utakuwa na heshima kuliko ndugu zako wote, utakuwa na heshima kuliko jamii yako yote. Mungu aweze kubariki, Mungu aweze kubariki. Katika sehemu ya pili tutaangalia namna gani ambavyo ni kwa nini sasa Yabesi huyu aliweza kuwa na heshima katika ndugu zake wote. Lakini somo hii ni kwa tu ya kwamba haijalishi umezaliwa katika mazingira gani, haijalishi jina lako ni nini, lakini historia yako inaweza kubadilika. Bwana aweze kukubariki sana, na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kaende kumbariki mtazamaji wangu, na somo la leo ambalo tumejifunza likatubadilishe maisha yetu kwa pamoja. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina.